Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza alama nyingine miongoni mwa alama za Kiyama. Mtume alisema kwamba miongoni mwa alama za Kiyama ni ittikhadhu lmasajidi turuqan, ni misikiti kufanywa ni njia. Ni nini maana ya msikiti kufanywa ni njia? Mtume alayhi salatu wassalam alizungumza alama hii kuonyesha ya kwamba yeni misikiti itakuwa ina milango tofauti, milango miwili mitatu. Kwa hivyo mtu yuaingia kwa mlango wa huku, yuatoka na mlango wa huku, au mtu yuaingia na mlango wa huku, yuatoka na mlango wa kule. Mtu kama yule yuwapita si kwa sababu yuwataka kuswali, bali yuwafanya ni kama ni njia, manake yuwapita na huku atokee kule, si kwamba labda yuaingia ndani ya msikiti kama ule apate kufanya ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwamba hii kadhalika katika akhiru zamani itafanyika. Itafika kipindi watu watafanya msikiti ni kama ni barabara tu ya kupitia, lakini watu kama wale hawaingii katika msikiti kwa ajili ya kufanya ibada. Na hii kadhalika ni jambo ambalo kwamba twaona ikiwa huku kwetu hakuna, lakini katika baadhi ya sehemu kwafanyika mambo kama haya, katika baadhi ya nchi yafanyika mambo kama haya, ikawa misikiti watu waitumia kwa kupitia tu barabarani, lakini misikiti kama ile watu hawaitumii kwa ajili ya kufanyia ibada kwa namna yoyote. Miongoni mwa alama za Kiyama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza, Mtume asema kutafika kipindi mahari yatakuwa ghali. Ukitaka kuoa mwanamke ni pesa nyingi. Kisha kipindi hicho hicho itakuwa farasi kadhalika yuko ghali. Ukitaka kununua farasi basi lazima utoe pesa nyingi sana. Kharija ibn Salti al-Barjami amepokea asema, kharajna ma Abdillah, tulitoka pamoja na Abdullah ibn Mas'ud min darihi, tulitoka nyumbani kwake. Wal imamu raki'un, hali ya kuwa imamu msikitini yuwaswalisha. Asema farakana, na sisi tukaingia msikitini tukaswali. Thumma mashaina, kisha tukatoka tukatembea, hatta tasalna bisafi, mpaka tukaungana na swafu. Anavyosema Kharija ni kwamba wametoka nyumbani watembea na imamu yuwaswalisha. Imamu aliporukuu na wao wakarukuu, kisha wakawa watembea polepole, kama ile kutembea mtu akiwa katika msikiti, kutembea hatua kwa hatua mpaka amfikie imamu. Asema na sisi tukatembea tembea hatta tasalna bisafi, mpaka tukaungana na swafu, ikawa sote twaswali mahali pamoja. Asema baada ya kumalizika swala, tulipotoka msikitini, famarra rajulun, akapita mtu mmoja kutupitia pale mahali tulipo sisi. Huyo bwana alipopita akasema, assalamu alaika ya aba Abdirrahman. Amemsalimia Abdullah ibn Mas'ud peke yake, wakati Abdullah ibn Mas'ud ameketi na wenzake, lakini alimsalimia akamwambia assalamu alaika ya aba Abdirrahman, amani iwe juu yako ewe aba Abdirrahman. Abdullah ibn Mas'ud aliposikia huyu bwana atoa salamu hii, akasema Allahu akbar, sadaqa Allahu wa rasuluhu. Akasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa, amesema ukweli Mungu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa mabwana wakamuuliza Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf, wakamwambia kaannahu ra'aka taslimu rajul, kama kwamba huyu bwana alipokusalimia hii salamu yake imekubabaisha, imekushtua. Kwa nini hii salamu imekushtua? Aliposema assalamu alayka ya aba Abdurrahman, ukasema Allahu akbar, sadaqa Allahu wa rasuluhu, kwa nini salamu yake imekushtua? Abdullah ibn Mas'ud akasema ajal, ndiyo salamu yake imenishtua, kwa sababu kana yuqalu, kwasemekana inna min asharati saati. Na Abdullah ibn Mas'ud anapozungumza maneno haya ni kwamba ameyachukua kwa Mtume Muhammad, asema inna min asharati saati, miongoni mwa alama za kiyama, an tutakhadha almasajidu turuqa, ni misikiti ifanywe ni njia, kama namna tulivyozungumza.
Ni mtu yuingia na mlango wa huku yutoka na mlango wa kule, ni mtu yuingia na mlango huu yutoka na mlango huu, lakini hapiti msikitini kwa ajili ya kuswali. Wa an yusallima ar-rajulu ala ar-rajuli bilma'rifati, na mtu amsalimie mtu mwingine kwa kujuana. Na tumezungumza nyuma kwamba hii ni katika alama za kiyama, kwamba itafika kipindi watu watakuwa wakisalimiana kwa kujuana. Watu watakuwa wameketi Waislamu wengi na makazu yao na kofia, lakini mtu akipita atasema salamu alaika fulani, salamu alaika Ali, salamu alaika Said, kama kwamba wale wengine hawahitaji salamu kama ile. Kwa hivyo Abdullah ibn Mas'ud asema kwamba katika mambo yaliyokuwa yakizungumzwa, wa an yusallima ar-rajulu ala ar-rajuli bil ma'rifa, ni mtu amsalimie mtu mwingine, lakini wasalimiana kwa kujuana, si kwamba wasalimiana kwa sababu ya Uislamu. Kisha akasema wa an tattajira almar'atu warajulu jami'an, na mwanamke afanye biashara pamoja na mwanamume jami'an, kwa pamoja. Na kadhalika hii tumeizungumza huku nyuma kwamba miongoni mwa alama za kiyama Mtume asema kutafika kipindi itakuwa mwanamke yuwafanya biashara kama anaofanya mwanamume. Yeye ni mume akitoka asubuhi huenda kibaruani, na mke na yeye atatoka yuenda zake kibaruani. Watu watakuwa wafanya kazi ili kuyasukuma maisha. Na zote hizi ni alama tuishi nazo. Kisha Abdullah ibn Mas'ud akasema wa antaghluwa an-nisa'u wal khailu, na miongoni mwa alama za kiyama ni ifike wakati wanawake wawe ghali, farasi kadhalika wawe ghali. Mwanamke kuwa ghali ni kwamba ukitaka kumuoa utatajiwa shekhe mahari mpaka akili yako utakaribia kushikwa na wazimu. Utakwenda utaambiwa kuna maziwa na kilemba ni kiasi kadhaa, sijui kuna ukaja ni kiasi kadhaa, sijui utaambiwa kuna gora ya leso ni kiasi kadhaa, utaambiwa ikiwa ni baba sijui kuna kofia ya mshazari ambayo kwamba ni kiasi kadhaa. Yani utatajiwa vile vitu, bado hivi vyote unavyotajiwa bado haujafika masala ya kuzungumzia mahari. Hivi unavyozungumziwa vyote, wazungumziwa zile vitu vidogo vidogo ambavyo ukiangalia kwa hakika utakuta gharama yake ni kubwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hizi zote ni miongoni mwa alama za kiyama. Abdullah ibn Mas'ud asema wa antaghlu an-nisa'u wal khailu, wanawake wawe ghali, farasi wawe ghali, jamian, vyote hivi. Thumma tarkhus, kisha kutakuja kufika wakati watakuwa rahisi. Ukitaka kuwa mwanamke utaoa karibu na bure, ukitaka kununua farasi utampata karibu na bure. Mtume asema baada ya hapo fala taghlu abada, hawatokuwa ghali tena kabisa. Baada ya hapo hawatokuwa ghali milele. Lakini ndugu zangu, ukiangalia zote hizi utaona ni alama za kiyama ambazo tuishi nazo leo. Ndugu zangu, ukiangalia kwa mfano katika masala ya mahari, leo kuna mabarobaro washindwa kuoa, si kwa sababu hawataki kuoa, lakini barobaro yuwajiuliza, nikienda nitatoa nini? Kwa sababu ukifika ukipigiwa vile vitu gharama zote mpaka ukimaliza, utakuta ni malaki ya pesa uyaweke hapo. Kisha sasa uje uambiwe kwamba binti yetu mahari yake ni kiasi hichi. Kwa hivyo ni kama kwamba wajenga, yani wewe waoa, lakini ni sawa na kwamba wajenga ile hisabu ambayo utakwenda kuipata katika kuoa kama kule. Na yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kuwa ni miongoni mwa asharatu saa, ni miongoni mwa alama za kiyama. Miongoni mwa alama za kiyama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitabiri ya kwamba zitafika na leo taban tuishi nazo ni haya masala ya takarubul aswaq, masoko kuwa karibu karibu. Mtume amesema miongoni mwa alama za kiyama itafika kipindi masoko yatakuwa karibu karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la taqumu saatu, kiyama hakisimami, hatta tadhhara alfitanu, mpaka fitna zidhihiri, wa yakthura alkadhibu, urongo uwe mwingi, watatakaraba alaswaqu, na masoko yawe karibu karibu. Ni nini maana ya masoko kuwa karibu karibu? Ulamai wana kauli takriban tatu katika kueleza Haya masoko kuwa karibu karibu ni namna gani? Miongoni mwa akwali za ulamai wasema ni sur'atul ilmi bima yakunu fiha min ziyadati siri wa nuksanihi, ni ule uwepesi wa kujua katika mambo ya soko kile ambacho kwamba bei kuzidi na kupungua. Na leo ndugu zangu, ukiangalia kuna lile soko la kuna soko la kiulimwengu. Leo ukiangalia kwa watu ambao washughulika na mambo ya biashara, utaona mtu ameketi na laptop yake au kompyuta au TV yake, yuangalia masoko ya dunia. Leo shilingi ya wapi imepanda bei, ni shilingi ya wapi leo imeshuka. Je, leo dola iko kiasi gani kwa pesa ya Kenya? Leo je dola leo kwa pesa ya Tanzania imeshuka haikushuka? Na ikiwa leo dola imeshuka au euro imeshuka, ni kwa nini euro imeshuka au dola imeshuka? Yani kuna watu mtu ameketi, lakini ile ilmu ya kujua leo soko laenda namna gani mtu yajua hapa hapa. Angalia katika TV mathalan, au hata angalia katika vyombo vya habari, utaona ndugu yangu Muislamu wazungumziwa leo tomata Tanzania sokoni zilikuwa kwa kiasi fulani, leo kitunguu maeneo fulani ilikuwa kwa kiasi fulani. Yani vile vitu vyaelezwa, hawa watu wamejua namna gani? Ile ilmu ya kujua namna hii kwamba leo soko kitunguu kimefika vipi, tomate imekuwa namna gani, kabichi limekuwa namna gani. Hii yote Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wasallam ni katika zile asharatu saa, yani ni katika alama za kiyama, taqarubul aswaq, yale masoko yamekaribiana. Hii ni kauli ya kwanza ya ulama. Kauli ya pili ya ulama wasema maana ya taqarubul aswaqi ni sur'atu sairi min suqin ila suq walau kanat masafatu tariqi ba'idatan jiddan. Ulama wasema ni wepesi wa kwenda, wepesi wa kwenda soko hili mpaka soko hili, hata kama mahali pambali. Na alhamdulillah leo ukiangalia ulimwengu umekunjwa kunjwa, umefanywa ni kama kitu kimoja. Leo watoka na ndege, ushatoka soko la Kenya umelijua liko namna gani, wapanda ndege wenda walijua soko la Omani liko namna gani, watoka Omani kwa siku hiyo hiyo moja waenda sehemu nyingine waliangalia soko. Kwa hivyo kwa muda wa siku moja umeyatembelea masoko tofauti tofauti, kwa sababu ya ile sur'atu sair, wepesi wa mwendo, kupitia kwa magari, kupitia kwa gari moshi, kupitia kwa ndege na kadhalika, kupitia kwa hizi internet ambazo leo twazitumia za tufahamisha kinachoendelea maeneo mengine. Hii ni kauli ya pili. Kauli ya tatu ya ulama kuhusiana na taqarubul aswaq, ulama wasema ni muqarabatu ba'dhiha ba'dhan fil as'ari, ni yale masoko yatakurubiana yenyewe kwa yenyewe katika bei, na yatakuwa yale masoko yakifuatana. Soko la Mombasa likishakujua ya kuwa soko la Tanzania leo hichi kimeuzwa hivi, soko la Kenya labadilisha bei kwa sababu ya soko la Tanzania, na soko la Uganda nalo likijua kwamba soko la Kenya leo wameuza kitu fulani kwa bei hii, na soko la Uganda labadilisha bei. Kwa hivyo itakuwa yale masoko kukaribiana kwenyewe yamekaribiana katika bei na yakifuatana, yakiandamana katika bei. Hizi zote ni katika asharatu saa, masala ya taqarubul aswaqi, kama namna alivyozungumza na kutabiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi zote ni alama za kiyama, ni alama ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizizungumza akazitabiri. Na mbali na alama hizi kuna alama nyingine tumbi nzima ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizieleza ya kwamba tutakapoziona alama kama hizi basi tujue kwamba kiyama kitakuwa kiko karibu. Haya ndugu zangu Waislamu, ndiyo ambayo tumeweza kuyazungumza katika halaka yetu ya leo, katika silsila yetu ya leo, kulingamana na asharatu saa, tukimuomba Mwenyezi Mungu atukutanishe katika halaka nyingine ili tuendelee kuzungumza alama za kiyama zilizozungumzwa na Bwana Mtume Muhammad, Tukimuomba Mwenyezi Mungu ajalie vikao vyetu kama hivi viwe ni vikao vya kheri, ni vikao vya baraka, na vikao kama hivi viwe ni vyenye kuleta matunda katika jamii yetu ya Kiislamu. Kwa haya machache na mengi, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.